Moja ya tukio kubwa ambalo lilitokea na kuzua mijadala ni hili la taharuki ambayo ilitokea Arusha baada ya kutokea kwa kimbunga kikali. Lakini kimbunga hicho ambacho kilitokea kilileta maafa kwa baadhi ya watu, ambapo mtumbwi mmoja kati ya miwili ambayo ilikuwa inatumiwa kwenye ziwa Momela likiwa na watalii ulizama. Lakini baada ya kuzama kuna baadhi ya watalii wakawa wamejiokoa, lakini kukawa kuna yule dereva ambaye alikuwa anaendesha ule mtumbwi akazama chini, na takriban siku 4 mpaka sasa hivi ndo siku ambayo mwili wake umeopolewa.
Na tumeupata mwili wake akiwa ameshafariki. Na mwili huu umepatikana kufuatia jitihada tulizozifanya, kwanza za kuomba nguvu ya zaidi kutoka kwa wenzetu wa kikosi cha zimamoto kutoka Dar es Salaam, hususan wale wazamiaji ambao walikuwa na ile mitungi ya gesi iliyokuwa inawatengenezea hewa ya oxygen na kuzama chini wakiwa na vifaa. Na tunashukuru hili lilikuwa ni moja kati ya hitaji la ndugu wa Samuel aliloleta kwamba palikuwa panahitajika wawepo wazamiaji, na sisi tulifanya kila jitihada za kuwapata wazamiaji kutoka Dar es Salaam. Waliingia jana na ndege na leo alfajiri tukaanza zoezi, na ndani ya lisali moja zoezi likafanikiwa kwa kumpata Samuel akiwa amefariki. Mimi niendelee kutoa pole kwa familia. Huu ni msiba mzito, lakini wahakikishie serikali yenu ya awamu ya 5 tumefanya kila tuliloweza kulifanya, na ndani ya siku 4 mwili huu umepatikana. Mimi niendelee kuwaomba wananchi wa wilaya ya Arumeru tuendelee kuwa watulivu kipindi hiki sasa ambacho tunaingia kwenye hatua nyingine za kumuhifadhi ndugu yetu Samuel. Lakini pia nitoe wito sasa, tusisubiri matukio yatokee ili tuchukue tahadhari. Niwaombe wa Tanzania na wananchi wa wilaya ya Arumeru tuchukue tahadhari katika jambo lolote. Hatujui upepo utakujaje, hatujui tatizo litakujaje, lakini itoshe kusema kwamba tunahitaji kuchukua tahadhari muda na wakati wowote. Na kwa familia niendelee kuwaombea Mungu mwingi wa neema anyoshe mkono wake wa faraja, aendelee kuwafariji kipindi hiki kigumu. Kazi kubwa tuliyokuwa nayo kwa siku 4 leo tumeihitimisha na tumeimaliza rasmi. Na kwa sasa kwa wazamiaji, pamoja na kupata mwili wa Samuel, waliangalia chini zaidi kuona kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza akawa amekwama kwa bahati mbaya, lakini kwa taarifa tulizozipata mpaka sasa hatuna tena mtu mwingine yoyote ambaye anahofiwa kuwa katika zile ziwa dogo la Momela. Asanteni sana.
Okay, yule mtalii anaendelea.
Wote walienda hospitali wakapewa matibabu ya kawaida tu na wameendelea na shughuli zao za utalii na kazi inaendelea.
Sergeant Baba Melio Torosi ni kaimu mkuu wa kituo cha jeshi la uokoaji wilaya ya Arumeru. Kwa tunashukuru kwa sababu tumepata kile kikosi chetu cha uokoaji kutoka Dar es Salaam. Wale wazamiaji wamekuja, wameingia jana usiku na leo wamefanya kazi kuanzia asubuhi, na Mungu amebariki, mtu amepatikana. Na pia nawashukuru ndugu, marafiki, jamaa ambao walikuwa pamoja na sisi kule, hakika tumefanikisha kazi. Kwa hiyo mwili wa
Ugumu wa tatizo likuwaje kaka?
unasema
Ugumu wa tatizo.
kwanza, ugumu wa tatizo ulikuwa ni kwamba ni uzamaji ndani ilikuwa shida, lakini kwa sababu wale jamaa walikuwa na vifaa vya kutosha kuzama ndani ya maji, ilikuwa rahisi sasa kwa jana leo kwa ajili ya kufanya nini, kutoa mwili wa marehemu.
Ni Dennis Samuel Mwina, ni baba mdogo wa marehemu. Tunashukuru jitihada za wale wazamiaji ambao walitoka Dar es Salaam walizozifanya kwa siku ya leo, zimeweza kumuibua akitokea chini huko, unaona, na kuweza kumtoa nje. Kwa hiyo taratibu ambazo tunazifanya sasa hivi ni kutoa mwili hapa kupeleka hapo hospitali ya Mount Meru, alafu taratibu nyingine zote zitarudi kule nyumbani kwa ajili ya familia ili tuweze kujua kwamba tunafanya nini. Lakini tutasafirisha kutoka Arusha kwenda Tanga kwa ajili ya mazishi kwa siku ya kesho.
Sasa.